Baba watoto umepata?
Hii ni kumaliza pesa tu.
Kumaliza pesa? Yaani kunitafutia gharama za kunitibu mimi ni kumaliza pesa kweli? Wewe unachokitaka ni kipi?
Kuna magonjwa mengine ni kumaliza.
Ili nipotee kabisa? Ah, hujanifanyia vyema kwa kweli. Unataka niishije?
Nakwambia huu ni kumaliza pesa. Ugonjwa usiopona ugonjwa gani?
Mzee Moto, njoo. Unasema pesa zinaisha?
Kwa hiyo ina maana wewe hujui kama nimeshapoteza mali ngapi?
We naona unataka nife, imani yangu ili uoe.
Nataka ufe. Una maana gani?
Nina maana ya kwamba unihudumii. Kwa nini usifuatilie ugonjwa? Wewe ungekuwa ni wewe, ingekuwa ni wewe unao huu ugonjwa ingekuwaje?
Ugonjwa umekupanda kichwani. Nataka ufe.
Hapana, hapana, unataka nife ndio, unataka nife ndio.
Ningetaka ufe ningeuza nyumba, nimeuza ng'ombe, nimeuza mashamba
Utakiwi kuchoka, mimi ni mke wako. Utakiwi kuchoka. Kama umenichoka sema.
Sijakuchoka, na ndio maana nimemtuma hata MoBiMbA kwa waganga. Ningetaka nisingeweza kumtuma.
Sawa, umemtuma, lakini bado weka jitihada na mimi nifarijike ndani ya moyo. Au unayafanya haya yote ili uoe?
Nioe nini?
Umeshakata tamaa kwamba huyu apone anakufa?
Unaona ugonjwa unakokupeleka, unaona ugonjwa unapokusuka.
Hapana, hapana,
Ugonjwa unakupeleka pabaya. Ugonjwa unakupeleka pabaya.
hapana.
Ningetaka ufe nisingemtuma MoBiMbA kwa waganga mimi. Unasikia? Ningetaka ufe nisingemtuma MoBiMbA kwa waganga.
Sasa kama hutaki, kwa nini unishughulikii?
Hey! Mzee ya moto.
Unaniambia nimemaliza pesa?
Ya moto, ya moto.
Bora hata amekuja, bora hata amekuja.
Ah, Habari jamani. Naona tatizo limeisha mama. Tatizo limeisha.
Bora, bora, bora.
Kwisha.
Mungu ni mwema.
Cheki hii. Cheki hii. Cheki mnyama mwingine wapo. Yaani kafunika kamoja tu pap. Umepona.
Haki ya nani?
Umepona.
Nani? Mungu ni mwema.
Walipiga sijui. Yaani kila kitu.
Asante, asante.
Wewe. Alafu hii ngoja sasa nikuelekeze hii. Hii unamimina kwenye ndoo. Nusu ndoo unachanganya na maji pale ya moto kidogo. Njia panda pale unaoga. Njia panda unaoga. Usiangalie sijui ni oga njia panda pale.
MoBiMbA. Ugonjwa wa kisukari na njia panda wapi na wapi? Au mna njama za kutaka kunimaliza?
Sasa wewe ndo mganga. Wewe ndo mganga eti baba. Wewe ndo mganga. Mganga akasema uoge njia panda.
Inawezekana nimepigwa na hii sukari na watu.
Eti baba. Eti baba. Mama wewe ya moto tulia. Huyo anakuona.
Usiwe na njama za kutaka kumaliza mali zangu. Kisukari na dawa za njia panda wapi na wapi?
Umeanza manyanyaso eti. Yaani kunipa karaki mbili tu kufuatia dawa basi na kama nimekula 50.
Hata hivyo nimechoka. Sio waganga wa kienyeji, sio hospitali kuombewa, ugonjwa ambao uponeki maana yake ni nini?
Huoni hata kujifunika jua kali baba kuishi.
Na wewe naye unapopewa dawa pona, pona. Hata kila dawa hauponi, kila dawa hauponi.
Na hicho ndicho nachomwambia, anasema nataka eh?
Eti baba. Kama ni kufa basi amua moja kama
Huyu ana njama za kuoa huyu. Ana njama za kuoa, ndio maana anasema kachoka, hela zimeisha.
Tumia dawa za mwisho hizi. Tumia.
nani?
Na mpe na usipopona.
Shika hiyo. Usipopona shauri zako. Wewe bora uchague kama ni kwenda mbinguni ujulikane bana utakwenda mbinguni.
Ah, naona haribu bana.
Aswa eti bana.
Mbinguni tena nani anataka kwenda?
Alafu ungefanya sasa hapo.
Jamani, kwani kuna shida gani hapa?
Da?
Mzee, shikamoo.
Marhaba baba.
Ngoja wewe bora unakuja kuna nini? Nani fanya kitu kimoja. Utakiwa utoe 200,000 ili tuangalie 200,000 na kama 270,000 hivi.
Eti mama, kuna tatizo gani?
Nikupeleke sehemu moja hivi.
Tatizo la kuumwa, ninaumwa mimi, mume wangu anashindwa kunishughulikia, anadai ati pesa zimeisha.
Kwani hilo tatizo ni ukubwa kiasi gani mpaka liseme linamaliza pesa kiasi hiki?
Mweleze na shida yako ni nini?
Mweleze shida. Huyu ana sukari ya India. Mbona bana? Sukari ya India wewe. Wewe sukari. Yaani unasikia nani? Kwanza leta 200,000 hapo na nusu. Ili wewe leta tukimbilie kwanza dawa nyingine kwa mchungaji nani pale.
Nisubiri nimweleze.
Ana maji ya nani yale?
Yaani mchungaji kwenye kisukari?
Eh?
Yaani sukari na mchungaji wapi na wapi sasa?
Si maombi.
Yaani mzee wangu ipo hivi saa. Huyu anawadalalia. Ila ukweli ni kwamba hao wachungaji waganga hizo wakaitibu sukari. Yaani utamaliza pesa. Hawa ni mawinga hao.
Kweli utapata wa kunitibu mdogo wangu?
Madalali hawana lolote hao. Mimi babangu alipona pale kwenye kuna kliniki moja hii inaitwa
Kliniki, ngoja kliniki ya.
ya Kimungu.
Aha.
Yaani ile atakutumia hata gharama kubwa, kwanza huduma yao ipo vizuri yani.
Unasema kweli?
Yaani mimi naona kama Mungu angekuwa amenionyesha nyewe mapema ningekuwa nishapunguza baadhi ya adhabu.
Wewe amepona kweli, una uhakika?
Amepona mamangu ana survive.
Chukua madawa yako.
Huyu ni dalali huyu, winga
Haya.
Chukua madawa yako.
kabisa huyu.
Peleka na madawa.
Sasa mzee ya moto, mimi ningekupeleka kuna mahala
Nenda, nenda, nenda na dawa zako.
Huyu ni tapeli, we nenda, nenda, acha kutapeli wazee hawa.
Nenda na dawa zako utapeli. Hela ulizokula zinatosha, toka.
Wazee wanajipambania na watapelije.
Toka, toka, toka. Ulizokula zinatosha.
Mzee ya moto mimi.
Katapeli na wengine huko. Baba, wako wapi?
Mimi naomba tu niwapeleke jamani, tulimalize hili swala.
Bora afadhali Mungu akubariki kijana wangu, Mungu akubarikie.
Sawa mama.
Yaani kipona ugonjwa hili.
Tuingie kwenye gari jamani.
Wewe unaenda wapi? Nenda bana, wewe nenda. Nenda na dawa.
Si kliniki ya Kimungu.
Nasema nenda na dawa zako.
Sasa wewe vipi wewe na mzee nani? Mzee moto wewe ungeleta sasa hela ya hii dawa.
Nasema hivi sina hela za kukupa. Ulizokwisha chukua zinatosha.
Alafu na wewe kijana wewe. Sasa nani jamani? Mnaacha dawa. Mnaacha dawa jamani, mnaacha dawa. Ah. Ya moto wewe. Mzee moto. Fanya kabuku hata kanamuri basi. Hata hivyo hapa nilikuwa nimewaongeza kwenye 18 220,000 hii. Walikuwa wamejaa bwana. Ah. Na mimi wewe mkaa sijui ni mkaa huu. Na waibukia huko huko. Sema kliniki ya nani ya Kimungu.
Wazee wangu ndio hivyo kama nilivyowaambia. Babangu ndo aliponea kwenye kliniki ya Kimungu. Na dokta mwenyewe ndio huyu hapa aliyemsaidia babangu mpaka akapona.
Kijana, unasema ukweli?
Mzee na uhakika ya Mungu kabisa, dokta ndio huyu hapa.
Kwani kuna nini hapa?
Dokta, nimepoteza malimali zangu kwa sababu ya ugonjwa huyu mke wangu.
Eh.
Wewe baba, wewe imani yako, yani sikuamini kabisa wewe. Shida yako unataka kuoa.
Jamani, hebu pole pole kwanza.
Umepotezaje mali?
Taratibu tafadhali.
Unataka kuoa wewe baba.
We mama tafadhali. Unajua nyinyi ni watu wazima sana, si ndivyo? Hebu naomba mniambie vizuri. Hivi shida ni nini?
Dokta, nimeuguza huyu anauma kisukari miaka.
Eh. Ehe. Kumbe ni kisukari.
Na pressure baba.
Mama, kisukari kinamaliza hela za watu. Tena ungezubaa, unaweza ukashangaa umeuzwa.
Ndio.
Sio kwamba inamaliza baba, nimekwisha.
Ho.
Na
Ko mlienda wapi na wapi sasa?
hata kusema naona aibu baba.
Ah?
Wagonga wa kienyeji, maombi, baba nimemaliza mali zangu.
Ehe. Eh. Sasa mbona naona nyinyi ni wastaarabu vizuri tu ndugu zangu?
Unajua kuuguza mpaka ukakata tamaa.
Ah.
Nimeshakata tamaa juu ya ugonjwa huu.
Aise, poleni sana.
Usinikatie tamaa bana.
Mama
Sasa
Na.
samahani.
jamani, hebu ngoja niwaulize kwanza. Mbona nyinyi mnaonekana wastaarabu sana? Haya mambo ya kwenda kwa waganga wa kienyeji sijui wapi kuombewa yanakujaje?
Yaani mfamaji aishi kutapatapa baba.
Eh? Ndio.
Nani wewe ndo hapa kliniki ya Kimungu.
Huyu naye ni nani?
Mimi ndo nilikuwa nawapeleka hao kwa waganga. Yaani huyo kama sasa kupata nafuu huyu. Kuna mganga huyo yuko nani hapa chini chini Kigoma pale karibu na nani. Wewe piga dawa, piga dawa. Akapata nafuu kidogo, akupata nafuu mama yangu.
Sasa tapeli aliyokuwa anamsemea ndio huyu sasa.
Huyu ndiye aliyekuwa anawapeleka kwa waganga wa kienyeji.
Kawazungu, yaani kwa
Dokta, kama kuna uwezekano sitaki kumuona mbele yangu.
Ndiyo baba, alikuwa ananisaidia walau. Sasa huyu baba amefikia hatua eti anagoma eti hataki kutoa chochote.
Aise, poleni sana jamani.
Kila saa ni kujifunika tu, kujifunika tu mpaka nachoka.
Sasa umefikia hatua gani?
Bado baba.
Na huyu anasemaje sasa?
Unasikia mtaalamu? Mimi nimeenda paka wapi? Nikapewa dawa ya kumletea mama. Jamani, hiyo dawa inaitwa Musabasaba.
Dokta, sitaki kumuona huyu hapa.
Eh. Anawapoteza uje msabasaba gani tena?
Ni mmoja wa watu waliomaliza pesa zangu. Sitaki kumuona mimi. Sitaki kumuona.
Lakini alikuwa ananisaidia, alinisaidia.
Hebu acha, alikuwa anakusaidia usingepona hapa tumekuja kufanya nini kama alikuwa anakusaidia?
Zilikuwa zinanipa unafuu kidogo.
Kwa hiyo tutoke hapa turudi.
Sio tutoke.
Mama.
Lakini
Mzee wangu kaa kaa tu.
Si anapata uzao, anasema alikuwa anapata unafuu.
Mama, na kweli huyu ukimwangalia huyu anaweza kamaliza hela zenu huyu.
Basi ni hela nyingi.
Ehe.
Yaani mzee atakwenda kuna maombi siku ile wakaomba mpaka eh?
Alipata nini? Baada ya alipata nini?
Sasa aliokoka. Eh?
Alipookoka alipona.
Lakini wokovu wanajiandaa kwenda mbinguni kwa sababu
Wokovu na ugonjwa.
naona haribu sasa. Wewe unaweza ukajiandaa kweli?
haya basi
Wokovu na kisukari kweli, wokovu na ugonjwa ni vitu viwili tofauti. Hebu niache baba, niache niongee na daktari.
Amekazana
Sawa?
Sasa jamani, mimi nawakaribisheni hapa ofisini kwetu hapa.
kuokoka kwenda mbinguni. Wewe unaenda?
Mama, mimi nawakaribisheni hapa ofisini kwetu hapa.
Ndio.
Unajua shida ya kisukari ni tatizo dogo sana. Shida, changamoto ni kwamba ulimwengu hausemi ukweli. Wewe unaelewa vizuri mama?
Ndio.
Yaani kama umesumbuka miaka na miaka, ujue ulikuwa yani hujajua tu sehemu ya kwenda sahihi.
Ndio.
Sasa sisi hapa Mungu ametubariki. Na mimi nawaambieni, kisukari kinaingia kwenye mwili wa mtu kupitia mvurugiko wa mfumo wa vyakula.
Amina.
Umesikia mama?
Ndio.
Halafu kuna vile vimeng'enya humu mwilini humu, vile ambavyo vinachakata chakula hivi. Halafu na homoni za mwili wanaitaga vichocheo. Ulishawahi kusikia mama?
Ninasikiaga.
Hivi vitu vitatu vikivurugika hivi, ndo pepo la kisukari sasa linaingia linakaa kwenye mwili wa mtu.
Ndio maana nilikuwa naambiwa eti na pepo la kisukari.
Walikuwa wanakuambia hivyo, ndio hilo sasa. Ni hatari mama.
Yaani kwa maana kwamba ukila labda maharage, ukala labda na labda ka nyama hivi vikavurugana sasa.
Ukiisha koroga hapo ndio linakaa.
Tumbo linaanza kukuuma.
Oh. Sasa
Unaanza ku na yaani si umechanganya vyakula mbalimbali.
wewe tuli usilete mambo ya waganga wa kienyeji hapa, sikiliza mambo ya kliniki ya kimungu hapa ya msingi. Unasikia baba? Mama, ukitaka kupona kisukari ni lazima uende ukanyoshe mfumo wako wa vyakula, ukanyoshe na vimeng'enya vya mwili wako pamoja na homoni za mwili wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo mambo matatu ndio ya Mungu hayo. Ukiweza kunyosha hapo tu, tayari kisukari kinajifyatua chenyewe mwilini.
Yaani huyu dokta mimi namuamini kwa. Mimi kwa kweli namuamini.
Kweli kijana, kama umetuleta mahali sahihi, Mungu akubariki.
Tumsikilize sasa, mtu anakuwa anawaelezea, mnaanza kutoa maelezo yenu.
Ndiyo, sikiliza.
Tuelezee na nini?
Kwa sisi hapa tunachokifanya sisi, tunamwelekeza mtu hii programu ya kliniki ya kimungu.
Tuelezee.
Ndio.
Tunamfundisha hii kanuni ya effective diet mama, anaenda kufanya vizuri, anakula vizuri.
Ndio.
Halafu humu humu sasa tunakuelekeza jinsi ya kula, tafuta tu kajasho ka misuli yako sasa. Kwa unakula vizuri, unashughulisha na misuli kajasho kafanyeje?
Katoke.
Mama, ukifanya hivi mwili unajinyosha wenyewe.
Wewe.
Pepo ni kufyatua hivi.
Mpaka na ngozi imebadilika, huoni?
Oh, si ndio maana watu wanakuja hapa Misigaro Dispensary Mwanza hapa. Oh.
Ndio nilikuwa nasikia Misigaro. Mimi niliwaambia watu twendeni. Wakasema nguo.
Kumbe ulikuwa unajua alafu ukatupeleka kwa waganga.
Nawaambia huyu yaani huyu ni kama nilivyowaambia winga huyu hana lolote.
Dawa za kuoga baba, dawa za kuoga njia panda ulikuwa unaleta zile kama ulikuwa unapajua hapo.
Ah. Sasa
Eti kisukari eti anaenda kuoga njia panda kisukari.
oh, aisee mlikuwa mnapotea. Na nyinyi msingekuwa makini, mshukuru Mungu sana.
Kwa kweli Mungu asante.
Mungepoteza kila kitu. Oh, ndio maana wale walioko Dar es Salaam kule, si ndiko? Oh, wamedai tuleteni kliniki ya kimungu, kliniki ya kimungu. Na sisi tukasema tuwawekee pale Manzese Tip Top.
Kumbe umeshaweka.
Ulishakuwa
Manzese nani hapa? TikTok. Manzese wapi?
Tip Top pale.
TikTok.
Kuna kagorofa pale kwa Kusangi House.
Manzese tu nani?
Nao wanapata huduma hii.
Hii iko full pale baba.
Kwa hiyo sasa
Na watu wanaelekezwa vizuri, wanafyatua mapepo hayo.
labda daktari, mimi nikuulize bana daktari.
Ndio.
Hii ndio nini sasa? Ndio diet. Unakunywa una au ni diet?
Yaani hii tunamuelekeza mtu, package yote tunampa sisi. Tunampa hii, tunampa na hii, tunampa na hii. Anaenda navyo vyote kwa pamoja. Akishafika sasa tunamuelekeza matumizi yake kama atakavyoelekeza na hao. Akienda kuishi hivyo tunavyomuelekeza sisi. Kisukari mama, hapo ndio mwisho.
Asante.
Mazima.
Kwa kweli kijana, asante kunileta sehemu husika.
Kwa nini sikukujua mapema?
Nina imani nitapona.
Sawa. Amina baba.
Kwa nini sikukujua mapema?
Asante baba.
Sasa Mungu anafanya kazi kwa wakati wake sasa. Umeelewa vizuri eh?
Kliniki ya kimungu.
Ndio.
Na mimi nilikuwa nataka nikimpa hela ya kuoga tu ndio nimlete hapa. Ndio nilikuwa nataka
Ah.
Mlete wapi?
Huyu ni mwizi.
Alikuwa anataka wafilisi huyu.
Kweli kabisa, alikuwa ameshanipa na
Huyu tapeli huyu.
Alikuwa anataka wafilisi.
madawa ya kuoga. Yeah.
Oho. Mshukuru Mungu sana nyinyi.
Dokta, ninashukuru kwa maelezo yako.
Namba. Amina.
Nitayazingatia na nitayafanyia kazi. Na laiti ningelipajua hapa kliniki ya kimungu mapema, nisingepoteza mali zangu.
Amina baba. Ndio baba. Amina.
Ninashukuru sana, nitazingatia maelekezo yako.
Muwe na amani sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Basi amina mama, uwe na amani sana.
Dokta, Mungu akubariki.
Basi package yako baba hii hapa.
Asante.
Ndio.
Asante.
Mama, na wewe package yako hii hapa ya effective diet. Namsaidia mama. Hamna shida kabisa. Kwa hiyo jamani, hapa mambo yamekaa sawa, msiende kuharibu.
Sasa na mimi labda ungenipa ni hata package hii, labda package.
Huyu vipi? Ni mgonjwa huyu?
Hapana.
Ana ugonjwa gani tapeli? Hana kitu huyu.
Kwa hiyo nisijiandae na kuumwa, nisijiandae.
Unajiandaa na nini? Unaweka vitu vya watu.
Mtu anafanya maandalizi ya kuumwa, anajiandaa. Wewe anachukulia poa.
Wewe siku ya mapepo yakikukaba wewe, ndio utajua uchungu wake sasa.
Kwa hiyo
Ndio utajua, weka hapa, siku ya kukaba utakuja hapa. My friend, stay healthy, be productive.